Wataingia katika mlango huu na hizi ni zile tu sehemu za kwa ajili ya kubadilisha nguo, kwa ajili ya kupata maneno mawili matatu kutoka kwa walimu wao. Timu ya Ayoma tumefika hapa, kwa hiyo tumeshaonyeshwa tayari mazingira ya vyumba vya kubadilishia nguo. Tu tukaangalie mwenyeji wa mchezo chumba chake ni kipi, lakini pia mgeni ambaye ni Coast chumba chake ni kipi. Upande wa huku ndicho ambacho chumba watakachofikia Coastal Union kwa ajili ya kubadilisha nguo na kutoka kwa walimu wao. Maandalizi yanaendelea na vyumba vimekarabatiwa kama ambavyo tulimsikia meya wa jiji la Arusha alituambia kwamba ukarabati unaendelea wa vyumba na baadhi ya vitu vingine. Kwa hiyo hiki ndicho chumba ambacho Coastal Union watakuja kukaa hapa kwa ajili ya kubadilisha nguo, lakini bado haijamalizika, maandalizi yanaendelea. Hii ni sehemu ya ukarabati. Na mtazamaji wa Ayoma TV, hichi ndicho chumba ambacho Coastal Union watakaa, lakini kama unavyoona vyumba vimebadilishwa, vioo vyote ni vipya, rangi imepigwa, tiles, kila kitu kimebadilishwa. Hii tu ni maandalizi kwa ajili ya fainali ya FA Coastal Union dhidi ya Young Africans. Hicho ndicho chumba ambacho wageni Coastal Union watafikia katika chumba hicho, lakini kwa upande wa huku ni chumba kwa Na mtazamaji wa Ayoma TV, hii ni dressing room, hii ni dressing room kwa ajili ya Young Africans. Wao ndio wenyeji wa mchezo huu na hiki ndio chumba ambacho watakaa hapa kwa ajili ya kufanya mabadilisho ya jezi, tuseme chumba cha kubadilishia nguo, lakini pia ndio chumba ambacho kitakuwa kwa ajili ya kupeana maelekezo mawili matatu. Kumbuka tu ukarabati bado unaendelea, haujamalizika, bado wanaendelea kuboresha, na hii tu ni sehemu ya maboresho ambayo yamefanyika. Tunaona kuna rangi imepigwa, vyumba vinapendeza. Kwa hivyo bado ukarabati unaendelea mpaka kufika siku ya mechi, kila kitu kitakuwa kipo sawa kwa mujibu wa taarifa ambazo tumepewa na viongozi. Lakini hii ndio chumba ambacho Young Africans watatumia kwa ajili ya